Tunataka tuwatumikie Watanzania, tukuze sekta. Zaidi ya trilioni 8 na zaidi Watanzania wanatutegemea sisi. Tusipofanya, madawa hospitalini hayatakuwepo.
Ni kutoka katika jengo hili, kituo cha kimataifa cha mikutano cha Arusha AICC. Waziri wa Maliasili na Utalii Bi Angellah Kairuki akiwa ameongozana na katibu mkuu wa wizara hiyo ya Maliasili na Utalii Dr. Hassan Abbasi, hapa wanakutana na wadau wa utalii, na hii ikijumuisha chama cha ongoza watalii, wakala wa usafirishaji wa watalii, vyama vya wamiliki wa huduma za malazi na vyama vya wabeba mizigo. Lengo ni moja tu, ni kujadili masuala mbalimbali na mustakabali wa sekta ya utalii. Na hapa waziri anajaribu kuwakumbusha nafasi ya wadau hawa katika mnyororo mzima wa biashara ya utalii.
Kwa mjue mnategemewa sana. Zaidi ya asilimia 10 ya ajira iko huku, zaidi ya asilimia 17 ya mapato na uchumi wa nchi iko huku, zaidi ya si chini ya asilimia 25 ya fedha za kigeni inatoka katika sekta ya utalii. Kwa hiyo tusimwangushe Mheshimiwa Rais, amefanya kazi kubwa, na nadhani mwezi wa 5 anayo tena filamu nyingine zaidi ya Royal Tour ambayo itaitwa Amazing Tanzania, na ameifanya na wachezaji filamu maarufu kina Jingdong China. Na mimi nitaleta watalii wengi zaidi. Kwa hiyo mjipange kwenye zile lugha zenu. Kama bado hamna wazungumzaji wazuri wa Kichina, hebu muendelee kujiongeza pia na katika lugha ya Kichina.
Now send a message to your friend Chinese that Tanzania is a safe destination ready for safaris.
Yeah, this is what we want to do. We will try our best to make the best so publicized propaganda for your country so that even more Chinese people, tourists to come here.
Now make it in Chinese.
In Chinese?
Yes.
坦桑尼亚太美了，期待着你们有一天到坦桑尼亚来加入这个动物世界狂欢一下，欢迎你们，坦桑尼亚欢迎你们。
Waongoza watalii hawa wakiwa kama wadau muhimu katika mustakabali wa sekta ya utalii Tanzania, nao wakapata wasaa na fursa ya kusema japo kidogo.
Kwa kazi iliyobaki sasa sisi kwetu kama wasaidizi ni kuhakikisha kwamba hatumwangushi mama, tunafanya kazi kwa weledi, tuhakikishe kwamba hata hiyo fleet kubwa ya wageni ambayo tunategemea ya wageni milioni 5 huko tutaweza kuaccommodate na tuwe na utayari wa kuweza kufanya hiyo kitu.
Na hapa ni Arusha na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV, always in time. Ciao.